Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hapa ni DW24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Yves atafanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken Oktoba 5. Viongozi hao wawili watalenga kurejesha uaminifu kati ya nchi hizo, imesema taarifa iliyotolewa na ofisi ya Le Drian. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Marekani na Ufaransa ulishuka chini sana mwezi uliopita baada ya Australia kufuta makubaliano ya awali ya ujenzi wa meli aina ya submarine yenye thamani ya dola bilioni 40 kati yake na Ufaransa, na badala yake ikaingia mkataba wa meli aina ya submarine 8 zinazoendeshwa na nishati ya nyuklia kati yake na teknolojia ya Marekani na Uingereza. Katika hali ya kulipiza kisasi, Ufaransa ilimuondoa balozi wake kwa muda mfupi kutoka Marekani, japokuwa tangu wakati huo balozi huyo amerejea Washington. Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron tayari wamefanya mazungumzo baada ya mgogoro huo wa makubaliano ya meli ya submarine kutokea, akiahidi kuanza mashauriano ya kina kati ya ushirikiano wa pande zote mbili. Na kwenye habari nyingine, kampuni ya mtandao wa Twitter imekata rufaa dhidi ya maamuzi ya mahakama nchini Ufaransa iliyoamrisha kuwa iwape wanaharakati fursa kamili kupata nyaraka zake zote zinazohusiana na juhudi za kupambana na kauli za chuki, mawakili na vyanzo vya mahakama vimesema siku ya Jumamosi. Mwezi Julai, mahakama moja nchini Ufaransa iliamuru Twitter kuviruhusu vikundi 6 vya Ufaransa vyenye kupinga ubaguzi kufikia nyaraka zote zinazohusiana na juhudi za kampuni hiyo katika kupambana na kauli za chuki tangu mwezi Mei mwaka 2020. Uamuzi huo ulihusisha operesheni za Twitter ulimwenguni, sio tu Ufaransa. Twitter imekata rufaa dhidi ya uamuzi huo na kesi imepangwa kusikilizwa Disemba 9, 2021. Chanzo cha mahakama kimeliambia shirika la habari la AFP ikithibitisha taarifa yake iliyotolewa na mawakili wa kikundi hicho. Kampuni ya Twitter na mawakili wake walikataa kutoa maoni. Amri hiyo ya Julai imesema kuwa Twitter ni lazima ikabidhi nyaraka zote za kiutawala, mkataba, ufundi na biashara, ikionyesha rasilimali ilizotenga kwa ajili ya kupambana na chuki dhidi ya mahusiano ya jinsia moja, ubaguzi na mfumo dume kwenye tovuti, pamoja na makosa ya kuruhusu uhalifu dhidi ya ubinadamu. Pia imesema Twitter ni lazima ionyeshe ni waratibu wangapi imeajiri nchini Ufaransa kuhakiki habari zinazoainishwa kuwa ni za chuki na takwimu katika mchakato wa habari hizo. Uamuzi wa mwezi Julai umeipa kampuni hiyo yenye makao yake San Francisco miezi miwili kutii amri. Twitter inaweza kuomba kusitishwa hilo ikisubiri rufaa. Makundi hayo 6 yanayopinga ubaguzi yalipeleka Twitter mahakamani nchini Ufaransa mwaka 2020, wakiituhumu kampuni hiyo kubwa ya mtandao wa kijamii ya Marekani kushindwa kwa muda mrefu kuzuia maoni ya chuki kutoka katika kurasa zake. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili.